Ambapo Baraza la Sanaa la Tanzania ni BASATA limewataka wadau wa sekta ya sanaa nchini kujenga utamaduni wa kusajili kazi zao ili kulinda haki na maslahi yao. Haya alisema wapi? Hebu tazama.
Afisa sanaa na usajili wa baraza hilo Agustino Makame ametoa changamoto hiyo wakati akizungumza kwenye uzinduzi wa shindano la kusaka vipaji wa sanaa ya ucheshi chini ya udhamini wa kinywaji cha Valu. Makame amefafanua kwamba kwa kuwa fani ya sanaa hapa nchini inakuwa kwa kasi kubwa na kutoa ajira kwa vijana wengi, kuna changamoto nyingi zinazojitokeza na kwamba ili kulinda haki na kupata maslahi bora ni muhimu kwa wasanii kusajili kazi zao.
Masuala ya ucheshi, kwamba sisi kama serikali tunasema mtu ni lazima utambulike, na kusudi uweze kutambulika ni lazima ufate procedure kadha, ili baadaye ufanye kazi kwa mujibu wa taratibu na kanuni za nchi, na uweze kujikuzia kipato chako, uweze kutambulika na serikali.
Awali wakieleza malengo ya shindano hilo litakalohusisha mkoa wa Dar es Salaam pekee na namna litakavyoendeshwa, meneja wa chapa ya Valu Warda Kimaro na meneja wa kampuni ya Vuvuzela watakaoendesha shindano hilo Evans Bukuku walisema lengo ni kuibua vipaji zaidi ya vile vilivyopo.
Tumeamua kuzindua Valu Comedy Nights. Lengo letu kubwa ni kusaka na kukuza vipaji vya sanaa ya ucheshi hapa Tanzania na kuwafanya wasanii hawa kugundua fursa iliyopo kupitia sanaa ya ucheshi.
Inamaanisha sisi tutakuwa tunasimamia zoezi zima ya kufanya judgment, usaili yenyewe na kuangalia huyu ana kipaji gani. Kwa hiyo kama wewe una kipaji chako au una rafiki yako, ndugu yako ambao unajua kabisa ana kipaji, amezidi miaka 18 na unahisi kwamba anaweza kufaa kwenye shughuli hii, mwite naye apate pesa yake, apate internship, apate kujifunza mambo ya ucheshi na aishi kwa kipaji chake.
Kutoka Dar es Salaam, Saidi Kilumanga, Channel 10.